Amua kuwa mzalishaji. Amua kuwa mzalishaji zaidi kuliko mtumiaji. Asili ya dunia imejawa na kuzalisha. Leo kuna kuku watataga, ni uzalishaji. Hata kama wale kuku wa Singida hawahitaji hata chanjo, wako huko porini wanataga. Kuna maembe leo, kuna machungwa leo yanazaa, kuna chemichemi za visima vya maji, chemichemi za gesi. Dunia imejaa asili ya uzalishaji. Na watu Mungu anawajalia watoto. Hata ninavyoongea hapa kuna watoto wanazaliwa. Dunia ina asili ya uzalishaji. Na utakuwa supportive na asili ya dunia, the nature. Nature ya dunia itakusupport. Yakobo akamwambia, mimi usinipe kitu, nitazalisha. Sihitaji kutumia. Kuna watu ambao kila saa wao ni madai ya haki, ya posho, ya areas. Amua kuzalisha. Kama unataka kubaki kwenye mfumo, zalisha. Watu wanachokaga mtu ambaye saa zote anapelekewa tu. Watu wanachoka. Hata mfumo haiwezi kwenda hivyo. Zalisha. Hakuna, lazima uconnect na dunia. Jua linazalisha mwanga na umeme. Hilo jua watu wanavuna umeme wa sola. Nazalisha hilo jua. Nguvu ya uzalishaji duniani ni kubwa sana. Dunia ina asili ya kuzalisha. Kwa hiyo usije ukafika mahali unaanza kuona kwamba hauzalishi. Kwenye biashara yako uzalishe, kwenye ndoto zako uzalishe, kwenye dream ulionayo uzalishe, kwenye karama uzalishe, kwenye kipawa uzalishe, yani uzalishe kila mahali ukiwepo, kitu fulani kizaliwe. Na mimi nakuombea uende ukazalishe kwa kiwango cha hali ya juu. Sema amina. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Na mimi nataka nikuambie, ukizalisha kwenye hiyo taasisi, hata kama ikoje, kwenye hiyo kampuni, hata kama ikoje, huko ulikoajiriwa, jitahidi uwe mzalishaji tu. Hata kama ofisi nzima, floor yote haioni uzalishaji wako, usiogope, kwa sababu utatetewa na asili. Luka 19:40. Luka 19:40, Biblia inasema watu wasiposema mawe yatasema. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa ambao unafanya nao kazi huko TRA, jeshini, sijui wapi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Watu wanaweza kunyamaza, watu wanaweza kunyamaza. Kwenye taasisi watu wanaweza kunyamaza. Kwenye organization, kwenye kampuni watu wanaweza kunyamaza. Wananyamaza. Ukifanya chochote kizuri wananyamaza, wana mute kama hawajawahi kuona. Yaani unafanya kabisa, mnaenda kwenye kikao, unaona kabisa huyu mtu amefanya, anastahili hata apewe safari ya kwenda nje kwa mapumziko, retreat huko Dubai, aende Japan, aende China, akaongeze hiyo career yake na nini. Watu wana mute, wana mute kama hawajawahi kuona. Waache wa mute. Wakisha mute, mawe yatapiga kelele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi ninakuombea Mungu akainue mawe kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa sawa sawa? Wale ambao mmegandamizwa kazini, wale ambao mmeonekana hakuna kitu kinafanyika, unafanya kazi usiku na mchana, unalala saa 6 za usiku, unaamka saa 9 za usiku, unawaza juu ya organization, unawaza juu ya taasisi, juu ya kampuni, unawaza juu ya serikali, na haujawahi kuonekana. Hili neno ni la kwako leo. Wamenyamaza watu, lakini mawe yatapiga kelele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi nataka nikwambie, mawe yanapiga kelele.